Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Mashehe, Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA Wilaya, Shekhe wa Wilaya ya Mbogwe, Shekhe Darweshi, katibu wetu, na waheshimiwa kina mama, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUWAKITA na viongozi wote ambao tumehudhuria katika kongamano la leo. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukusanyika hapa kwa salama na amani. Semeni alhamdulillah. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza samani kidogo koroma. Hapana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesimama hapa kwa mambo mawili ama matatu. Kwanza ni kutoa shukurani ya dhati kwako wewe. Tunajua una majukumu mengi ya katika ujenzi wa taifa ndani ya wilaya yetu ya Kahama, lakini umekubali kuchukua muda wako kwa ajili ya kuja kufunga kongamano la kina mama. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Waislamu wote wa Kahama. Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie kila la kheri kwa kukubali kuchukua muda wako kwa ajili ya kuja kufunga kongamano hili.
Amin.
Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo wasemaji wa mwanzo wamezungumza, makongamano haya yalianzishwa kwa ajili ya lengo ni kupeana mafundisho ya dini, lakini pia na mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu, ikiwa malezi ya watoto na usimamizi wa familia. Mama akikaa sawa katika familia, hata mume huwa ananyoka na watoto wananyoka. Kubwa kwa kuhakikisha kwamba dada zetu, mama zetu, wake zetu tunawaelimisha mambo hayo. Wao wakielimika na familia zitakuwa zimeelimika. Familia zikielimika, jamii itakuwa imeelimika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pasi na kutawalisha muda, ninapenda sasa kuchukua fursa hii kukuomba uzungumze na kina mama ambao walioko mbele yako hapa, pamoja na sisi upande wa kina baba ambao tuko hapa kwa niaba ya Waislamu wa Kahama nzima, na mwisho kabisa utatufungia kongamano hili ili kina mama wapate fursa ya kwenda kufanya maandalizi ya sikukuu mpaka tena yatakapokuja kuanza rasmi baada ya sikukuu kupita na baada ya miezi kadhaa. Kwa hiyo na mwisho inshallah tutafanya dua kina mama kwa kuombea Mungu ili Mungu akubariki kwa huu wema ambao kwa siku hii ya leo umewafanyia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii iliyoko mbele yako, lakini na mwisho kuweza kulifunga kongamano hili. Karibu sana Mheshimiwa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya salamu, naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana, na awali ya yote, kabla ya kuwashukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha siku ya leo sote tukakusanyana hapa tukiwa na nyuso lakini na afya. Maana ninaposema na afya, inawezekana kila mmoja akawa na changamoto ndogo ndogo, lakini ule uwezo wa kuweza kutoa mguu wako ndani ukafika hapa, tuna kila sababu na wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shehe wetu wa wilaya Alhajji Omar Damka, kiongozi wetu wa BAKWATA wilaya Kahama Sheikh Haji Nasor, lakini natambua pia uwepo wa katibu wa wilaya Darweshi, pia Shehe Aldila, lakini nimesikia pia shehe wa wilaya ya Mbogwe, katibu wa shehe wetu wa wilaya pia tunaye katika msafara ambao umeambatana na shehe wetu wa wilaya. Lakini natambua pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa JUWAKITA mama yetu Bahati Mlisho, katibu wa JUWAKITA, lakini pia mkurugenzi wa itifaki. Wakati huo huo pia mama yetu au dada yetu Rehema, mkurugenzi wa dawa. Lakini nitambue pia uwepo wa kina mama wote wa Kiislamu ndani ya wilaya ya Kahama.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.